TV huko nami Mkole kwa Msati aka Mjera. Baadhi yangu anapenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bali kwenye best interview nimekutana na mwanangu wa faida sana hapa Wizzy Gang mwenyewe, kwamba tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza. Nipo naye hapa kuhusiana na vitu ambavyo ipo trending kuhusiana na Wizzy Gang. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Sana familia.
Mungu kwanza.
Nakuona mzee.
Namshukuru Mungu.
Naona kama una smile fulani hivi ni.
Ah, sema kawaida. Tumeonana tena.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda tuingie kwenye nani husika. Hivi ni kitu gani Wizzy Gang apendagi kukifanya au kumfanyia mtu ambaye anampenda na kumheshimu?
Mwanangu dharau hapana.
Dharau hapana.
Yeah, siwezi kumdharau mtu usiyemjua. Yeah, na kumdharau rafiki yangu au ndugu yangu.
Okay.
Au mpenzi wangu. Yeah.
Ni kitu ambacho huwezi.
Yeah.
Okay. Lakini pia tukizungumza kuhusiana na tarehe 24 kuhusiana na Wizzy Gang Party, unatuambieje kuhusiana na siku hiyo?
Ah, mwanangu Wizzy Party bwana. Mkuye tu. Ila kutakuja tu baadhi ya watu kadhaa ambao mimi niwaalika.
Okay. Okay.
Yeah. Ila kutakuwa kidogo tu ambacho tawapa. Sio mkuye mnategemea kule mtafanya vingi sana, ila service itakuwa kama 3 au 4. Ila makubwa ndio atakuwa kule. Yeah.
Ina maana watu waje wameandaa mifuko ya tumbo au?
Ah, kule watakula.
Okay.
Ile wasifikiri kama ile pale ni sherehe, hapana. Wajue tu pale tunaenda kufanya ya kwetu tu. Yeah, ndio kama hivyo.
Okay. Labda wasanii wangapi ambao umeshawaalika kuhusiana na siku ya tarehe 24 kwenye Wizzy Gang Party?
Sina kuambia kuna watu ambao
Na.
nimewaweka hapo nikawa wasanii baadhi.
Okay.
Yeah, yani nikiwataja hamna.
Okay.
Ila wapo.
Huenda labda kitu hicho mpaka ukifanye Wizzy Gang Party, umepata idea wapi na kwa nini umetokea kuifanya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza?
Ah, mimi nilimwambia toka mwaka jana wafunge mwaka, mimi nitawafungulia mwaka. Ndio nakuja sasa kuwafungulia mwaka. Na sio kwangu peke yangu, yupo na Bikobi Model.
Okay.
Atakuwepo pale. Yeah.
Bikobi.
Yeah, Bikobi Model.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah, unyama sana.
Okay. Lakini pia tukiangalia kuhusiana na siku hiyo, labda niulize swali fulani hivi ambao unahitaji nipate majibu. Hivi ni mtu gani ambaye haujampa aliko na atakuja bila aliko?
Ah, hakuna.
Hakuna.
Na hata kulipia langoni hakuna.
Yaani hata mlangoni hakuna.
Yeah.
Kwa maana tunaona kadi zinaenda zinatolewa tolewa mitahani.
Ah, kadi ni kweli. Ila niwafikishia taarifa tu wengine. Usifikiri labda mimi nitakuja hadi kwako mlangoni, hapana. Kambi ni kubwa. So japokuwa ni kubwa, nijitahidi kuelekeza. Ukitaka kadi nipigie simu. Kuna mtu atakuja na kuja kupelekea kadi. Yeah.
Au sio? Nakubali. Na vipi kuhusiana na msemo ambao baadhi ya wengi wanapoingia kwenye kazi ya hip hop, jambo la kwanza wanakuwa wanamzungumzia Wizzy Gang na kutoa matusi kwa sababu ya Wizzy Gang.
Yeah.
Watu hao huwaga unawachukulieje na kwenye upande wa kusikia jinsi wanavyoongea?
Sema nini? Mimi ni rapa mmoja, mimi ni mkubwa. Natakiwa bwana wanipige mawe, ila mimi siwezi kadondoka.
Okay.
Maana wanajitahidi, unajua wakinizungumzia mimi wanafikiri ndio wanaenda, ila wanazidi kunisogeza mbele. Yeah, kikubwa tu wakaze, wapambane, watafika tu. Yeah.
Kwa sababu tukiangalia kuna dogo fulani hapa ambaye anaitwa Crazy Rapper ambaye nafikiri kuna track yake moja ambayo alipost nadhani siku hizi mbili tatu, lakini amezungumzia sana Wizzy Gang na kuongelea sana Wizzy Gang kwamba ni mtu pekee ambaye amesha, yani tunzo za hapa zimeshakuwa tu ni za kwake, kwenye upande wa kusema kwamba huenda labda kuna njia fulani ambayo anaitumia Wizzy Gang kwa sababu ya kupata tunzo hizo. Je, unaweza kumwambia nini dogo huyo ambaye alitoa maneno hayo?
Mimi sina cha kumwambia. Ajitahidi apambane mwanangu, maana riski ya mtu wake inamfuata mtu. Na unavyopambana unavyopewa vitu. Kikubwa tu apambane. Asione labda mimi napewa hizo eti naonga au ananipendelea, hapana. Ninavyotumika ndio maana ananipa.
Okay.
Lazima heshima inipe.
Okay. Na tuzungumzie siku hizi mbili tatu umeposti kwamba Wizzy Gang kaokoka.
Bwana, nimeachana na mademu. Yeah, maana mimi sinaga tena demu.
Unaga tena demu.
Nimeachana yani na luenge yote mimi.
Okay, ina maana kuokoka kwako umeokoka kwa sababu umeacha mademu, lakini pia umeacha amma tuseme.
Yeah, ndo kama hivyo.
Wow.
Yeah.
Okay. Ina maana umeokoka kwa sababu umeacha wanawake.
Yaani nimeokoka, yani nimeachana kabisa na mambo yote ya kidunia.
Au sio?
Kikubwa.
Okay, neno moja kuhusiana na tarehe 24 ambao ni Wizzy Gang Party.
Sema nini? Tukutane Arena FD. Mkuye, muda bado upo. Tarehe 20 ndo mwisho wa kulipia kadi. Kwa kikubwa waje. Yeah.
Na neno moja kuhusiana na Off All Brand.
After mwanangu bado tupo, ila tu bado tumekaa, ila tupo.
Yeah.
Yeah, kikubwa tu tuombeane mema.
Tuombeane mema.
Yeah.
Asante sana mzee.
I got you.
Okay, asante sana ndugu watazamaji B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa Wizzy Gang Mnyoko ambaye ni kongwe kabisa kutoka kwenye After All Brand kama jinsi mnavyomuona, lakini pia amekwambia kwamba tarehe 24 ikaa mkao wa kula ya mwezi huu ambao tunao, kwamba kutakuwa ni vitu vikali sana, kutakuwa na watu wengi, nafikiri kwamba hajawataja, lakini kama unampenda Wizzy Gang na unapenda Wizzy Gang Party, basi anakukaribisha tarehe 24 ya mwezi wa kwanza. Amesema mwisho ya kupeleka vile vitu vyake vile ni tarehe 20. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa sababu ya kupeleka vitu vyake. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila. Okay, sina mengi ya ziada. Nyuma kamera ni BMT ambao anafanya uso wangu unaopata kiunyama zaidi. Sina mengi, wacha nikuambie chao.